Ni oh wangu wa ubavu, mami, umekwama kwa roho, yani hivi nilikupataje? Kwani nilikotoka nilihaso, penzi linitoa jasho, yani nilikesha macho, ona leo nipo kwako. Oya, kama kuna mtu uliwahi kumpenda sahau, ili uwe wangu na nawivu kuniumiza dharau. Oh. Katarina, ta, ta, Katarina, baby, you're my Katarina, ta, ta, Katarina, yeah, yeah. Katarina, ta, ta, Katarina, baby, you're my Katarina, ta, ta, Katarina, yeah, yeah. Oh, I want you to know how much I love you. I want you to know. I want you to know. And I just wanna know.
Sasa kameramani yuko wapi?
Baby, I just wanna know. I'm in your heart, my heartbeat. Trust me, I mean it. Your lips, I like it. I'll spend my life with you. I'm in your heart, my heartbeat. Trust me, I mean it. Your lips, I like it. I'll spend my life with you. Oh. Katarina, ta, ta, Katarina, baby, you're my Katarina, ta, ta, Katarina, yeah, yeah. Katarina, ta.
Jamani, kuleni nyama, kuleni nyama. Kula bia, kula vitu. Suzi.
Ah, hongera mheshimiwa.
Jamani, karibuni. Karibuni sana, karibuni sana. DJ, DJ, zima mziki bwana.
Jamani, ndugu jamaa na marafiki, nawakaribisha sana kwenye hii party. Nafikiri ni toka nipo kwenye ndoa yetu imefikisha rasmi miaka 5.
Oi, oi, oi.
Sababu ya kuwafanya niwaite ndugu zangu hapa tuje tusherehekee kwa pamoja. Jamani, kuleni nyama, zipo nyingi, zipo nyingi. Bia zipo nyingi, soda zipo nyingi jamani, kuleni. DJ, piga mziki, piga mziki.
Jamani, kuleni nyama, kuleni nyama. Kuleni nyama jamani.
Sasa kabisa.
Nyama.
Bwana,
Unajishtua shtua na nini bana? Ah, na nywele imekaa vibaya yani kama mtabani. Hata kuchana uchana.
Wewe bwana, kama uwezi basi nipe nichane mwenyewe.
Ngoja nimalizie. Ah. Wewe tu unajishtua shtua. Na nywele imekaa vibaya kama nini? Tena utulize kichwa.
Hamna wewe. Nipe chanua bwana, nichane mwenyewe.
Ngoja nimalizie hapo mwishoni bana.
Tetezi wa wanyonge,
Mfariji wa wajane, mzuia mipango ya watu isiende, umeharibu kila kitu. Kula chuma hicho.
Mume wangu, nenda nyumbani, mume wangu, wataniua na mimi. Mimi nenda nyumbani mume wangu.
Hebu tulia.
Mume wangu, mimi sitaki mume wangu.
Hebu tulia. Hebu nisikize basi.
Wife, unajua mimi kama jinsi nilivyokuambia, yaani mimi wewe mtoto mimi namtegemea kijacho wangu. Namtegemea. Najua atakuja kuwa dume huyo. Na atafuata nyayo zangu zote mamao. Gift. Gift. We Gift. Wewe. Wewe. We Gift. Gift. Wewe. Yeah, wewe Gift. Gift. Yeah, Gift, mbona wewe mbona uongei? Ha! Ha, jamani! Majani msaada! Msaada Gift! Gift, Gift, Gift. Mbona wewe? Gift! Gift! Wewe! Wewe Gift! Wewe Gift! Gift! Ah, jamani majani, Gift, majani. Mama kijacho.
Unashtuka, si ndio? Huyu mwanamke ndo amekupa jeuri hadi umeshindwa kufanya kazi yetu aliyotuachia marehemu baba yetu. Ukaenda mbali zaidi, ukanyoa hizo nywele ambazo baba yetu alisema tusije tukanyoa. Mimi hizi hapa. Sasa unachokipitia wewe hicho, mimi ndo niliohusika. Na bado huo ni mwanzo tu kati ya vyote ambavyo nitavifanya, hiki ni kidogo zaidi.
Asu! Asu! Uko wapi? Uko wapi? Asu, uko wapi? Rudi kama mwanaume. Nasema rudi, nataka mke wangu. Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Waifu! Waifu! Asu, rudi, uko wapi? Asu! Asu, uko wapi? Waifu jamani, mke wangu. Waifu! Waifu!
Hongereni vijana, sawa?
Asante.
Majukumu ya kuja kupima mambo ya uzazi ni magumu, lakini mmejitahidi, mmefika. Hongereni kwa hilo. Sasa vipimo vyetu tulivyovifanya kwa dada Levina Mgaya, tumekupima ultrasound na pia tumefanya vipimo vya mkojo na vya hormone, sawa?
Ndio.
Tumekugundua hauna tatizo lolote.
Asante sana.
Tatizo lipo kwa baba. Baba tumefanya ultrasound, tumepima mkojo, homoni zako, lakini pia tumefanya kipimo kinaitwa sperm analysis. Kwenye sperm analysis tumegundua unatoa mbegu chache kuliko zinavyohitajika. Sawa?
Dokta, sijakuelewa umemaanisha?
Yaani sperm zako zinatoka chache.
Dokta, umekosea.
Sijakosea, vipimo havikosei kwa sababu kama mnabisha tunaweza tukarudia kupima tena nyinyi mkiwepo.
Sawa dokta. Sasa utanisaidiaje?
Hapa cha kukusaidia ni kwamba kuna baadhi ya kazi utabidi uache. Sawa, kazi ngumu uruhusiwi kufanya, lakini pia uruhusiwi kuvuta sigara, kama unakunywa pombe utabidi uache. Na kuna dawa nitakuandikia, utaenda kununua, utakuwa vizuri tu. Lakini pia Kupatia na dawa za magonjwa ya zinaa.
Eh?
Magonjwa ya zinaa unayo pia. Magonjwa ya zinaa yanaweza yakapelekea usipate mtoto pia. Ule vyakula kama karanga, mihogo, sawa, nazi. Vyakula vyenye mafuta mafuta ndio vyakula vyako, sio chips sasa. Sawa.
Utaniambia hayo magonjwa umepata wapi?
Ah, mke wangu taratibu sasa.
Hayo magonjwa nakuuliza, hayo magonjwa umepata wapi?
Mke wangu taratibu hapa. Sikiliza, sikiliza.
Zinaa sijui nini umepata, umalaya tu kitandani hamna kitu. Wewe mwanaume, yaani wewe umenizoea
Mke wangu jamani, taratibu, ngoja tufike nyumbani hapa hospitali unanidhalilisha.
mke wako na mi mke wako mi mke wako mi mke wako nakuuliza mimi mke wako mi mke wako, hayo magonjwa umeyapata wapi?
Sawa sawa, haya twende mama. Mke wangu watatuona watu hapo wanatudhalilisha, hebu sikiliza. Mke wangu hapo hospitali kuna nini?
Hayo magonjwa umeyapata wapi? Yaani wewe mwanaume wewe unijui wewe.
Wewe utakuja kuniua wewe.
Yeah. Nachotambua ni wewe, nachotambua ni wewe baby, sura yako na tabasamu, sijajuta kuvifahamu, na nikiwa na wewe nachona mwanadamu, huko nyuma sikulaumu, bado nusu ninywe sumu, leo niko na wewe tena, nimekwama na siwezi ficha zangu hisia, hata mkinitisha minamwambia, na siwezi ficha zangu hisia, hata mkinitisha. Na sauti yako tamu napenda ukideka, oh baby au kideka, oh baby na ukideka. Chakula si muhimu kwa penzi na nenepa, oh baby mina nenepa, oh baby mina nenepa.
Mdogo wangu Vadia nilimpenda sana, lakini kifo chake kimekuwa ni cha ghafla sana. Ila nahakikisha mtu ambaye amesababisha kifo cha mdogo wangu nitamtafuta. Vadia!
Mama, mimi naenda nyumbani, mimi naogopa.
Yes, hello. Habari ya saizi? Samahani, naongea na Mr. Raja. Sasa kuna taarifa ambayo kidogo sio nzuri, kwa hiyo nilikuwa naomba tukutane sehemu. Muda huu.
Subiri kwanza bosi, mbona kwenye maviti yenu mmeweka maumbwa?
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.